Anasema maisha yangu hayaeleweki, sina mbele sina nyuma. Muulize swali, nani aliyekwambia?
Nani aliyokuambia?
Kwamba wewe hauna mbele wala nyuma.
Nani aliyekwambia? Mungu anaona kabisa Adamu yuko uchi, lakini anamuuliza nani aliyekwambia uko uchi?
Nani kakwambia upo uchi?
Mimi ndo nilokuweka hapa.
Na ndani hamna mtu mwingine.
Nani mwingine mwenye mamlaka ya kusema wewe uko uchi? Nani mwingine mwenye mamlaka kusema wewe una magonjwa? Kwa sababu Mungu, Biblia inasema moyo wa Mungu apendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
Piga alijisikia.
Wow.
Sawa?
Wow.
Na Mungu alituumba mimi na wewe tukiwa tumekamilika. Hivyo hakuna mwenye mamlaka ya kupindisha uumbaji wa Mungu. Sasa ni kitu rahisi ukiwa unamwombea mtu. Mtu akikwambia ni vidonda vya tumbo, mwambie nani aliyekuambia una vidonda vya tumbo? Namtaka huyo aliyesema. Shetani hapo anajua kabisa ni kubeba virago kukimbia. Na kukimbia kwenyewe ni kanuni, kwa sababu Biblia inasema kila mtu atalichukua furushi lake.
Kwa hata kama dokta amemwambia.
Furushi lake.
Sikiliza. Mungu anafanya kazi na madaktari. Unaelewa vizuri? Na madaktari wanafanya kazi na Mungu, wale wanaoelewa. Ndio maana wako madaktari wakikupima wakiona vipimo vyote matokeo hakuna, lakini wewe mgonjwa, watakung'ata sikio. Nje ya taaluma watakwambia tafuta maombi.